Naam, mpenzi msikilizaji, tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu hii ya Niliua kwa sababu ya kukulinda, Nitakuua Davina. Mwandishi ni Fabian Babuya, anapatikana kwa nambari ya simu 0621 5676 72. Simulizi Club tunapatikana kwa nambari ya simu 0743 21 75 23. Kumbuka kuwa tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na hii ni sehemu ya 9. Nimuuliza kwamba kwa wema wangu wote nilikuwa namfanyia, hayo ndiyo malipo ambayo nilitakiwa kulipa kweli? Kweli anakuwa mkatili hivyo kwa mwanadamu ambaye alitoa maisha yake yote kwa ajili yake, mwanadamu ambaye alikubali kupoteza kila kitu kwa ajili yake, halafu leo anamlipa haya? Davina alicheka akacheka tena. Aliniambia badala ya kujiliza mtoto wa kiume nitakiwa kuuliza ni kwa nini alinigizia kwamba na mimba. Alitaka nijiulize swali kama hilo kwa sababu ndilo lilikuwa muhimu zaidi kwa habari ambayo alitaka kunipasha asubuhi hiyo. Ningeongea nini tena? Ningefanya nini kwa wakati ule? Sikuwa na lolote la kufanya. Niligeuka kuwa kituko mbele za majirani. Niligeuka kuwa mdogo kama kile kidonge cha pilitoni, huku mke wangu akiwa kama shujaa wa wale wa Mbeya. Alijuza kwamba kuigiza kama ana mimba haikuwa bahati mbaya, bali ulikuwa ni mpango wake wa muda mrefu sana, na alivumilia sana mpaka pale ulipokuja kukamilika. Hesabu zake za muda mrefu zilikuwa ni kuzichukua mali zangu zote kutoka kwenye mkono wangu na kuzitia mikononi mwake. Angefanyaje sasa? Ndipo alipohitaji njia ya kutafuta udhaifu wangu mkubwa ulipo. Alidai kwamba aligundua kwamba mimi nina shida sana ya mtoto. Yaani nilitamani kupata mtoto kuliko kitu chochote kile. Hivyo alipaswa kusubiri wakati ambao tuliupanga kupata mtoto wetu wa kwanza. Akaenda mbali zaidi kusema hata wauguzi walitupa majibu ya vipimo kwamba ana mimba ni yeye aliwalipa. Baada ya muda kupita sasa, ndipo akaamua kutengeneza mtego wa kujifanya kwamba ametekwa. Alisema kwamba angetengeneza mpango huo kabla ya kuwa na mimba asingeweza kunipata. Alinihakikishia kwamba nilikuwa naongea naye muda wote kwenye simu, alikuwa ni huyo bwana yake Frenki, walikuwa wanajua kila hatua yangu ninayoipiga. Kwa kufupisha maelezo, alidai kwamba yeye ndiye mtu ambaye mimi nimemkabidhi mali zangu zote, na nimshukuru Mungu aliamua kuniachia nyumba moja, japo alinipongeza sana kwa kuwa mtu ninaipenda sana familia yake, kukubali kuishi kwenye maisha magumu ili familia yangu iwe salama, japo nilipaswa kutumia akili zaidi kuliko hisia. Mimi ni mwanaume bwege ambaye nimemkabidhi mtu mali zangu kwa mikono yangu mwenyewe, hivyo hakuna kesi hapo. Nilikuwa nimemkabidhi mwanaume ambaye alimchukulia mke wangu na mali zangu zote. Watu wote pale walinicheka mno, maana nilionekana kituko. Nilionekana kuwa mmoja wa watu ambao hawakuzaliwa na akili. Yaani nitamkabidhi vipi mtu mali kipumbavu namna hiyo bila hata kuwashirikisha watu wa kunishauri? Hapo hata mimi nilijiona mjinga, hata mimi nilianza kucheka. Nilicheka sana mpaka watu wakawa wananishangaa, maana nilionekana kama nimehuka. Niliongea kwa sauti kali sana nikiwa sina hata nguvu za kusimama, kauli ambayo huenda ilikuwa ni chanzo cha mimi kukamatwa kirahisi baada ya kufanya mauaji. Nilitamka hadharani na kila mtu akasikia, ila nina imani imeacha somo kubwa sana huko nje na itaenda kuacha somo kubwa mno huko unakwenda kusambaza habari zangu. Ndugu mwandishi, hivi ungekuwa wewe ungefanya nini ndugu yangu? Mimi niliamua kuwaua, tena kuwaua kikatili na maumivu makali mno. Walistahili kile kifo wana Isaya wasiokuwa na shukurani wale. Kauli ambayo nilitamka pale na kuitamka mbele ya Davina, nilimwambia tena kwa mara ya pili, niliua kwa sababu ya kukulinda, nitakuua Davina. Nilitamka kwa msisitizo na dhati ya moyo wangu, ila wao walihisi kama natania. Huna lolote maskini wewe, kaokote makopo huko. Alinitamkia hayo na kuondoka na bwana wake. Mtajutia kwa hili. Niliongea kwa hasira sana huku nikipoteza fahamu pale nilipokuwa nimekaa. Msongo wa mawazo ulinikamata. Niliona ni bora hata ningepoteza maisha. Kikweli baada ya tukio nilidhalilika sana. Nilidhalilika kiasi kwamba sikuwa na uwezo hata wa kumwangalia mtu yeyote usoni kwenye ule mtaa. Nilionekana mwanaume fala sana.
Nikawa najifungia ndani tu, sikuwa na rafiki wala ndugu wa kunifuta machozi. Niligeuzwa mfano mbovu pale mtaani. Walisahau kwamba hata mimi ni mwanadamu, na walichokuwa nakifanya kilikuwa kinaniumiza sana. Hawakujali kabisa, walizijali furaha zao tu mpaka nilipoamua kuhama ule mtaa. Kwa upande wa Davina alibadilika. Davina akanawiri hata mara mbili yake. Davina akawa maarufu ndani ya jiji la Mbeya, hali iliyomfanya akabadili hadi jina kutoka Davina mpaka kujiita Queen Daniela. Alidai Davina limekaa kizamani sana, kwa sasa alikuwa malkia wa jiji hilo, hivyo alihitaji jina jipya ili aweze kuendana na wakati. Sehemu gani ya starehe Daniela hakufika? Sehemu gani Davina hakujulikana? Alitesa kila sehemu. Alikuwa na wapambe wengi waliomsujudia ili awape chochote. Wasichokijua, zile pesa hazikuwa zake. Pesa zinatafutwa kwa damu na jasho, na pesa ya mtu hailiwi bure. Davina alijitoa ufahamu juu ya hilo, akasahau ile ni mali yangu mimi. Akasahau kwamba mimi mwenye ile mali nateseka na kutakanwa mtaani kwa sababu ya wema niliyofanya kwake. Mwenye mali anaitwa Bwege, huku yeye akijiita Daniela. Hakika nisingeweza kumsamehe mwanamke yule. Hakujua kichwani mwangu nilikuwa na waza nini, ila nilimsisitiza sana kwamba asije akaisahau ile kauli yangu, kwa maana lazima nitamua tu kwa gharama yoyote ile, na hicho ndicho nilichokuwa naenda kukifanya. Mpango ambao kwa wakati ule ulikuwa kwenye kichwa changu ulikuwa ni kuwaua kabisa wale watu wawili ambao kwangu niliwaona kama waasi, waasi ambao hawakustahili kuishi. Sasa swali likawa, na wauaje? Jibu likawa rahisi sana, kwa sababu wale walikuwa watu wa starehe, hata upatikanaji wao ulikuwa ni rahisi mno. Hivyo nikapanga kwamba nitawapata mapema tena haraka sana, na nitaua kifo ambacho kitawafanya wajutie maisha yao yote. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo nilivyokuwa nazidi kuwafuatilia kwa umakini sana. Kujiachia kwao kuliwafanya wapoteze umakini mkubwa, na mimi bila tatizo nikajivika upelelezi binafsi. Niliwafuatilia kila sehemu mpaka siku ambayo niliona inafaa kuanza kuwalipa yale madeni ambayo waliyakopa kwangu. Usiku mmoja walitoka na kwenda kula starehe zao kama ilivyo kawaida. Walifika na kushangiliwa sana na wapambe wao, hivyo wakafanya kosa la kuyahatarisha maisha yao. Walishuka kwenye gari na kusahau kuloki milango yao. Ikawa nafasi yangu mimi kupanda nyuma ya gari, hivyo ikawa rahisi mno kuwasubiri kwa hamu waweze kurudi ili tuongee lugha moja. Kwa mara ya kwanza Davina alikuwa na mengi ya kunipasha, basi hata na mimi siku hiyo nilikuwa na mengi sana ya kumfanya. Walirudi baadaye sana wakiwa wamelewa, hawakujali lolote, wakaanza kufanya mapenzi mbele yangu, wasijue kama nawaangalia kile walichokuwa wanakifanya. Niliwaacha wamalize ule ujinga wao, huku wakipongezana na sauti zao za kilevi. Kisha bwana yule ambaye anajulikana kama Frenki akawasha gari na kuondoka kuelekea ambapo walikuwa wanaishi. Kama kawaida, baada ya kuingiza gari ndani ya uzio wa nyumba yao, hakuna aliyejali kati yao, hivyo wakakutana tena mpaka ndani ya nyumba. Nilishuka kwenye gari na kuwafuata nyuma taratibu. Niligundua walikuwa ni watu ambao walikuwa wakijiachia sana kiasi kwamba walihisi dunia walitengeneza wao. Mlango ulikuwa wazi, nilisikia maji yakimwagika bafuni. Hapo nikajua mmoja wao alikuwa yupo anaoga, maana nilikuwa nikisikia miguno karibu na mlango wa chumbani kuonyesha mwingine alikuwa kalala. Nilienda mpaka jikoni ambapo nilichukua kisu kikali na kutoka nacho. Niliingia taratibu mpaka chumbani ambapo niligundua kwamba Davina alikuwa amelala kifudi akiwa amezidiwa na pombe. Niliachana naye nikapitiliza mpaka bafuni. Nikamkuta mwanaume anaoga kwenye bafu niliyotengeneza kwa pesa zangu mwenyewe. Sikumpa nafasi ya kuweza kuongea wala kupiga kelele, kwa maana nilizamisha kisu moja kwa moja shingoni. Alihema kwa nguvu sana mpaka pale nilipohakikisha ahemi tena kwa visu vingi ambavyo nilitoboa shingo yake. Bado sikutosheka, nikaamua kutenganisha kichwa chake na kiwiliwili. Davina hakuwa na habari wakati huo, alikuwa akiendelea kukoroma tu, asijue Israeli mtoa roho alikuwa ameingia humo ndani. Mwanamke huyo alikuwa amevaa nguo ya ndani tu, huku kifua chake kukiwa wazi, kitu ambacho kilirahisisha sana kazi yangu ya kutekeleza kile ambacho nilikuwa nimepanga kukifanya siku hiyo. Niliingiza mkono mfukoni na kutoa kamba na kuifunga mikono yake kwa nyuma. Wakati nafanya yote, bado alikuwa na koroma tu. Nafikiri ni sababu ya pombe nyingi alizobugia. Nilimbeba na kumkalisha kwenye kiti kimoja cha mbao ambacho niliwahi kukinunua zamani sana.
Kiti hicho tulikuwa tukitumia mimi na yeye kufanya mapenzi pale ambapo tulihitaji kupata ladha mpya. Bila shaka kiti hicho hicho alikuwa anakitumia na Bwana Frenki. Nilimfunga vizuri sana, kisha nikaenda kwenye friji na kutoka na chupa 3 za maji ya baridi, nikamwagia yote. Maji hayo yalitosha kumkurupua. Akiwa ametoka usingizini akawa anauliza, kuna nini kwani? Alipoiona sura yangu alishtuka mno. Hakuamini alichokiona, kwa maana hata ile pombe ambayo ilimlewesha sana ilimwisha. Alikuwa akitetemeka kwa uoga ambao haukuwa na maana yoyote ile mbele yangu, uoga ambao sikuuona hata kama ulikuwa wa kweli. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 9. Je, kipi kitaendelea sehemu ya 10? Ungana nami Hussein Omar Molito, inapatikana kwa nambari ya simu 0718975659, ninayekusimulia simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Simulizi Club ni sehemu ambayo hutakiwi kabisa kuacha kusubscribe kama hukufanya hivyo awali, kwa maana mwisho wa riwaya hii kuna riwaya nyingine nzuri inakuja. Nikutakie tu ufuatiliaji mwema wa kipande cha mwisho. Chao.